Haya, kule mita Twiga na Jangwani bado gumzo na klabu ya soka ya Coastal Union kutokea jijini Tanga wamekanusha kuhusiana na taarifa ambazo zilitolewa zimeonekana kwamba si sahihi kuhusiana na kile ambacho aliweza kukizungumza Antonio Nugaz kwamba alikuwa akitaka kuibiwa ama kuna mtu alifanya jaribio la kutaka kuweza kumwibia. Uongozi ama Coastal Union wenyewe wameweza kukanusha kuhusiana na taarifa hizo ambazo Nugaz aliweza kueleza ama aliweza kuzungumza kwamba kuna mtu ambaye alikuwa akijaribu kuweza kumwibia wakati wako jukwani. Sasa baada ya yote hayo pia Nugaz mwenyewe ameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea ama kile ambacho kilimtokea na mpaka yeye kuweza kufikia hatua ya kuweza kufanya tukio lile ama kile ambacho aliweza kukifanya, japokuwa kimetafasiriwa kwamba ni aibu na ni kitendo ambacho si cha kinidhamu kabisa, ni kitendo ambacho kinatakiwa kuweza kukemewa kwa sababu ya uongozi ambao wanao ama kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni kiongozi kwenye klabu kubwa tena kama Young Africans na jina lilo nafahamu na namna ambavyo walivyo na mashabiki wengi nchini Tanzania. Kwa hiyo hiki kitendo ambacho kiliweza kufanyika kimeonekana kwamba si kitendo kizuri. Sasa sikiliza kile ambacho amekizungumza Antonio Nugaz, halafu nije ni kuwekee hapa kile ambacho wamekizungumza Coastal Union uongozi ama timu kwa jumla kuhusiana na hiki ambacho Nugaz anakizungumza. Twende.
Mazingira ambayo tulikuwa tupo kwenye jukwaa la Coast na viongozi wa Coast. Baada ya mchezo kuisha, sasa tunazungumzia mchezo kidugu. Kwa hiyo akaja muungwana mmoja ambaye alileta janja janja kidogo, akawa ananirekodi bila ridhaa yangu, na pia kurekodi bila ridhaa yangu, but also kumbe lengo lake alikuwa anataka kupita kwenye mifuko, atembee na simu. Jua kabisa kwamba mtu ukivaa suruali ya kitambaa simu inakuwa inashukaga chini hivi, akataka kuleta janja janja, lakini kwa namna ya kipekee tukaweza kumdhibiti na vikosi vya usalama vikamchukua na mambo mengine yamefuata. Ndugu yangu Khalid Msabaha,
Na hakuwa shabiki wa Yanga.
kwa mwenye kuvaa nguo nyekundu daima sio shabiki wa Yanga, kwa perception pale ni shabiki wa Coast, ila mashabiki wa Yanga ndo alitaka kumwingia nguvuni, akasaidiwa na vikosi, na tulifurahia hilo jambo kwa sababu lengo letu mchezo ni furaha, mchezo ni amani, na tuliguswa na lile jambo kusema.
Okay,
Baada ya pale nikapata kikosi cha usalama, bwana huyu mimi nimemsame, acheni aendelee kwa sababu ni kijana wa Tanga pale pale, na ni mwana Tanga, kwa na mimi asili yangu Tanga, na Watanga wakikutana Watanga huwa kulikuwa na Watanga
Lakini watu wakahisi pengine umetofautiana na mashabiki ambao wamekuwa na machungu na matokeo haya baada ya kuja kutaka kuzungumza na wewe.
tena sare ya 4. Wao unategemea tutayapokea vipi? Ni tunapokea kishingo upande kwamba yamefika, lakini hayatufurahishi na yanatuchukiza sana. Kikubwa tu ni kuendelea kupambana na kuendelea kuisimamia brandi, tusogee mbele ili tufikie kile ambacho tunataka kifikiwe. Kikubwa zaidi ni kuangalia matokeo yanayofuata, mchezo unaofuata dhidi ya Ngwabina, tupate ushindi, kwa sababu ni mchezo wa Azam Federation ambao unapelekea ni knockout, ukipigwa umeondoka.
Na hivi sasa nguvu mnaielekezea huko ya kushiriki mashindano ya kimataifa, pengine makosa yanayojitokeza kwenye kikosi mmeyagundua na kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Ama Luke Roy Borden pamoja na Boniface Mkwasa Master wameona wanaendelea kuwafanyia kazi na kila kitu kitakaa sawa. Ni kipindi cha mpito tu ambacho tunapitia, ambayo na nini football. Kwenye mpira unaweza ukawa na timu nzuri ukawa upate matokeo, unaweza ukawa na timu bovu bovu la kuungaunga na ukapata matokeo. It just matter vile wachezaji wanajitoa na viongozi wanajitoa na namna ambavyo kila kitu kinakaa sawa, lakini kutokana na mazingira yalivyo, mshahara kwa wakati, bonus kwa wakati, na unyumbunifu wa namna ambavyo viongozi najitahidi kusema nao, kukaa nao, kueleza brandi yao, na tuwaambie kabisa kwamba bila wao hakuna Young Africans. Kwa hiyo lazima wajue wachezaji ndio timu yenyewe, kwa hiyo lazima wapambane, wanajeshi wetu 11 wapambane kweli kweli, ili tuweze kufikia malengo na kile ambacho tunakitamani kutoka kwao.
Na timu imekwisha rejea Dar es Salaam kuelekea mchezo huu.
Timu imefika tokea jana usiku saa 6:35. Baada ya mchezo tu walipata chakula kizuri kutoka Tanga Beach Resort ambayo tumefikia chini ya sports sponsor brand Chapa Taifa Gate, kwa hiyo ambao wana facilitate kila kitu na kuweza kuweka mipango sawa, Timu imesharudi salama na leo imetrain jioni ya leo kwa soft, wenyewe wanaita light training ile, ili kuweza kupata recovery juu ya mchezo unaofuata wa siku ya Jumatano dhidi ya Gwambina FC uwanja wa Taifa saa 1 kamili usiku jijini Dar es Salaam papa hapa.
Haya ni ofisa uhamasishaji wa mabingwa wa kihistoria na mzungumzia Antonio Nugaz kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ameeleza kile ambacho kiliweza kutokea pale Mkwakwani Stadium baada ya mchezo kuweza kumalizika dhidi ya Coastal Union ambao walikuwa wenyeji kwenye mchezo ule ama kwenye mchezo ambao uliweza kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yani 0-0 kati ya Coastal Union wenyewe wenyeji, lakini pia Young Africans mabingwa wa kihistoria ambao walisafiri mpaka jijini Tanga. Sasa maelezo ya Nugaz nafikiri yamekamilika kwa mujibu ambavyo yameweza kueleza na chanzo cha ugomvi na namna ambavyo tukio liliweza kutokea ama kile ambacho kiliweza kutokea kwa jana, nazungumzia juzi baada ya mchezo kuweza kumalizika. Sasa tumepata kutoka kwa uongozi wa Coastal Union wenyewe sasa kutokea pale jijini Tanga ambao wameweka wazi kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Nugaz na kuonekana kukanusha kwamba taarifa ambazo amezitoa Nugaz hazina ukweli na ukweli ambao wao wameueleza ni uko hivi. Coastal Union wameweka wazi kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wa official Coastal Union _Tanga ambako wameandika hivi: wapenzi wa Coastal Union pamoja na mashabiki wote wa soka, tunaomba tutoe ufafanuzi juu ya tukio la vurugu lililotokea katika jukwaa la VIP likimhusisha afisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz na shabiki mmoja. Kilichotokea ni kwamba Nugaz alikuwa akiwalalamikia baadhi ya viongozi wa Coastal Union kwamba tumefungwa na Ruvu Shooting, lakini wao tumewabania. Na pia kwa mujibu wake alilalamikia kuwa mwamuzi hakuwa fair kwao. Wakati anaongea, shabiki anayedaiwa kuweza kutaka kumwibia simu yake alikuwa anamrekodi anachoongea, jambo ambalo Nugaz hakutaka na kuanza kulumbana kutaka apewe simu ili ifutwe kile kilichorekodiwa ama vile alivyokuwa akivizungumza vilikuwa tayari kumbe vimerekodiwa na kusababisha taharuki. Lakini si kweli kwamba yule shabiki alikuwa mwizi. Kusema hivyo, tunaomba kueleza mashabiki wa soka wanaotaka kuja kutazama mpira uwanja wetu wa nyumbani wa Mkwakwani wasiwe na hofu, hakuna wezi na kuna usalama wa kutosha. Ni Coastal Union ambao sasa naweza kusema kwamba wame clear image kuhusiana na kile ambacho kilitokea ama ambacho kimeendelea kilichomhusisha Antonio Nugaz, afisa wa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans, baada ya kusema kwamba jamaa alitaka kuibiwa ama walitaka kumwibia, ndiyo maana akaamua kuweza kuleta zile vurugu ama kile ambacho kiliweza kutokea. Sasa baadhi ya maoni ya wadau kupitia kwenye ukurasa wa Coastal Union wa Instagram. Huyu ameandika anasema kwamba Tanga hakuna wizi wa hivyo, wakazi wa Tanga tunafahamu hilo. Alafu mwingine ameandika hivi, acheni uongo nyie, clip inaonyesha kabisa alikuwa anamsachi. Haya, mwingine ameandika kwamba Nugaz, sisi watu wa Tanga na wizi wapi na wapi, anauliza huyo. Mwingine hapa ameandika maoni yake anasema kwamba Nugaz, Tanga hakunaga vibaka wa kupola watu. Anasema kwamba aache kutuchafulia jina watu wa Tanga. Haya, mwingine ameandika hapa anasema kwamba Juma Nugaz ni Mtanga, na katika posti zake pia amesema siwezi kufanyiwa wizi au ushenzi ndani ya mji wangu wa Tanga, kwamba haya mambo kwetu hakuna. So nimeshangaa ni maneno ya Nugaz jamani. Nugaz na Coastal sema yupo kikazi zaidi. Mwingine wa mwisho anasema kwamba haya. Mwingine anasema kwamba naifahamu vizuri Mkwakwani hakuna visa vya wizi wa namna aliyosema msemaji wa Yanga. Nafikiri kutoa draw ndio kumempagawisha. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Coastal Union wa Instagram, Ambao wameweza kukanusha kuhusiana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa na ofisa wa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans, namzungumzia Antonio Nugaz. Sasa hapa tumekwisha kubalance, maana yake ni kwamba tumesikia kutoka kwa Antonio Nugaz kile ambacho alikieleza, lakini tumesikia sasa pia upande wa pili wa Coastal Union ambacho wamekieleza. Kwa hiyo story imebalance, na naweza kusema kwamba tukio limebalance na hakuna tena maswali ya kile ambacho kiliweza kutokea, kwa sababu Nugaz alishazungumza, lakini uongozi sasa wa Coastal Union na wenyewe wameweza kuzungumza ama wameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Sasa tusubirie kuweza kuona. Tunafahamu kuna kamati ya nidhamu, lakini kuna kamati ya saa 72 ambayo imekuwa ikihusisha ama ikihusika kuweza kutazama baadhi ya matukio ambayo yanatokea uwanjani ama vile ambavyo mambo yanakwenda ndivyo sivyo uwanjani, basi wamekuwa wakishughulikia ama wamekuwa wakihakikisha kwamba wanafanyia kazi baadhi ya makosa ama baadhi ya vitu na vitendo ambavyo vinaweza kujitokeza uwanjani. Kwa hiyo pengine tusubirie pia kuweza kusikia kama kamati ya nidhamu itatoa tamko, lakini pia ile kamati ya saa 72 kama atafikishwa kwenye kamati ya nidhamu, maanake sasa saa 72 na wenyewe atakuja atatoa maamuzi kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Cha msingi na kikubwa, uwe karibu kupitia hapo Voice Kitaa TV, kwa sababu nitakuwa nikikutaarifu ama nitakuwa nikikuletea mwendelezo wa kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Watu wengi wameonekana kuweza kumshambulia Nugaz na kumsema kwa tukio ambalo liliweza kutokea. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani juu ya hili? Andike maoni yako, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikia na taarifa hizi, ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe. Nikutakie wakati mwema.